Ngumu sana ya kimaandiko. Wanajiingiza kwenye historia fulani ngumu sana, ngumu sana, ngumu. Hii serikali ngumu, pengine iombe Mungu dunia iishie hapa, kama sivyo walio na mamlaka za juu. Hivi vitu kama hivi vya ajabu ajabu kama hivi wangekuwa na vifutilia mbali mapema sana, wangekuwa na vifutilia mbali mapema sana. Wanaingia, mimi nasema waendesha mashtaka, mawakili, waziri wa sheria, si waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, makamu wa rais, rais, wanajiingiza kwenye historia ngumu sana, mbaya sana, mbaya sana. Nimeshaonya vitu hivi tangu huko nyuma kwamba kwa kweli kupambana na kanisa, kupambana na watu wenye haki, unajiingiza kwenye historia mbaya. Sasa kwa fupi nigusie na nimpe heshima yake Boniface Mwabukusi. Kwanza niweze kuambia kwamba najua wale watu wenye uelewa wa kenge tayari huku nyuma wameshatukana, hawajafika huku mbele. Wanasema unakataa mawakili, mbona sasa umewatumia? Mimi silikatai jina la uwakili, jina la uwakili, jina lile sio ndo nalikataa lile jina. Mimi nakataa tabia,
Kweli.
tabia ya wakili ambayo ataanza kukufundisha uongo ili ushinde. Sikatai akili ya haki.
Amen.
Biblia inasema anayekusanya pamoja nanyi yu upande wenu, yu upande wenu.
Amen.
Haija specify kwamba anayekusanya awe nani. Yenyewe kama imetaja na wakili humo ndani, yani ni yeyote anayeweza kukusanya pamoja nanyi. Kwa mfano hapa alichokifanya wakili Mwabukusi, yeye ni uwezo mzuri wa matumizi ya akili, na hiyo akili kuitumia kutafuta haki ya Mungu.
Naam.
Ametumia akili kutafuta haki iliyomo kwenye sheria. Mimi kimsingi huwa najuaga kwamba sheria zote zilizotungwa kwa kusudi jema hazina mgogoro na watu wema, hazina mgogoro na watu wema, ila waovu huzitumia sheria hizo kuzichanganya na kuzivuruga vuruga ili ziwaumize wenye haki. Lakini zikimkuta mtu mwema mwenye moyo wa Mungu ndani, hutumia sheria hizo hizo, hutumia sheria hizo hizo kujaribu kuipandisha haki juu. Kwa hiyo mimi ambacho huwa nimeshawahi kumwambia mara kadhaa Mwabukusi, na alishawahi kusema, alisema mimi mchungaji huwa naambiaga watu kama siku nitakuja kutaka kuwa mtu wa Mungu full time, mimi naambia watu nitakuja kuwa na imani ulio nayo wewe mchungaji.
Amen.
Nitakuwa hivi, yani kama ni kanisa nitaabudu hilo. Kama nitataka sasa niwe full ministry, full nini?
Ministry, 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 huduma.
Full minister or ministry. Full ministry. Bwana Yesu asifiwe. Yani full time niwe ni mtu ambaye niko kwenye huduma. Anasema nitatafuta hiyo roho, mimi nataka hiyo roho ulio nayo, hiyo imani na huo moyo na hiyo haki na hiyo namna ulio nayo. Bwana asifiwe. Lakini mimi pia niliwahi kuongea hata kanisani nikasema kwa kweli Mwabukusi, acha niache hiyo nyingine. Nilisema Mwabukusi si tu anapigana kisheria, ana sifa zaidi ya moja, zaidi ya hiyo kupigana kisheria. Sifa ya kwanza, amesoma sheria, anapambania haki za watu kisheria. Sifa ya pili, Mwabukusi ana matumizi mazuri ya akili yake. Unajua, ukiwa na matumizi mazuri ya akili unakuwa ni mtu ambaye vitu vingi utakapoamua watu watashangaa unavitoa wapi? Kumbe unavitoa kwenye ulimwengu wa kawaida, ila unavifikiria. Yani wewe unachojua kwamba pamoja na kwamba kimeshindikana hapa, lakini kabla hata sijamuomba Mungu Nadhani suluhisho lake linaweza likawa hapa hapa. Nisimwombe Mungu kwanza. Nilikuwa nasoma posti mojawapo, ilikuwa nasema tofauti ya Mwafrika na Wachina. Mwafrika kila kitu wanamuomba Mungu. Wachina wanapohitaji kitu wanatengeneza. Mwafrika anamuomba Mungu, Mchina anatengeneza.
Hata mlimani.
Tulichotofautiana, tumetofautiana matumizi ya akili. Sisi kila kitu kinachoshindikana tunaanza kumwomba Mungu. Mungu ingilia kati. Tumeshafika mwisho. Lakini wale wa Afrika ambao wa China walibomoa makanisa kwamba hivi ni propaganda, ni ujinga. Wao kitu kinaposhindikana wanaanza kukitafuta kwenye akili zao. Wanaanza kukitafuta kwenye akili ya mtu. Hivi kitu kwa watu kimefika mwisho, hakuna anayeweza akafanya. Wanakitafuta na wanapata suluhisho mle. Kwa hiyo Mwabukusi ni mmoja kati ya wanadamu, licha ya kusoma, ni mmoja kati ya wanadamu ambaye kitu kinaposhindikana huanza kukitafuta kwenye akili ya kawaida, chaweza kutatulika vipi, chaweza kupatiwa ufumbuzi vipi. Ni watu ambao mimi nawaita wana matumizi mazuri ya akili au matumizi makubwa ya akili. Sifa ya tatu ya Mwabukusi, nakuona Chitambala hapa.
Nimepita kukusalimia.
Ninapoongea hivi ningetamani hizi sifa ziwe zinawaangukia pia. Ninamalizia alafu niongee na wewe.
Mhm.
Ni kwamba sifa ya tatu ya Mwabukusi, ana nia ya Mungu ndani yake. Yaani acha kote huko anakozunguka na yote anayoyafanya. Ni wale watu ambao tunasema the end of the day ungekuja umalizie kwa Mungu ili utimize kile kikubwa ambacho Mungu aliweka ndani yako. Kwa hiyo katika moja maamuzi yake aliyonayo kwa mambo mengi yanayohusu maisha yake, si tu akili zile, si usomi ule wa sheria, lakini imo nia ya Mungu ndani yake. Imo imani kubwa sana kuhusiana na Mungu aweza kufanya zaidi ya usomi wetu, zaidi ya ujuzi wetu, zaidi ya akili yetu. Nikiwafahamisha kwa jambo hilo, Mwabukusi kila siku nyumbani kwake anafanya ibada na familia yake. Nataka mfahamu hilo. Kila siku anafanya ibada na familia yake. Mkitaka mfahamu hilo, pia alipokuwa hapa rumande, pamoja na kuumia, kwa nini tufanyiwe hivi, ikapelekea asile chakula, lakini pia ndani ya moyo ilikuwemo kwamba iwe ni swaumu inayoweza kupelekea Mungu aingilie kati.
Amen.
Sasa mimi nikwambie, mtu wa aina hiyo ni mtu ambaye anytime anaweza akafanya jambo kwa msaada wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana mtu yeyote atakayekuja aseme kwamba wewe ni wakili huyu mume, hapana, ni zaidi ya wakili, ni mtu wa ufalme, ni mtu wa tulikotokea, ni watu ambao Mungu amewapanda mahali fulani na ana matumizi nao wakati fulani.
Amen.
Amewapanda mahali fulani na ana matumizi nao wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama akawapanda kwenye namna ambayo inaonekana ni kama ni ya ulimwengu, lakini ana matumizi nao kwenye ufalme wake kila wakati utakapokuwa unahitajika. Hii ni mfano wa anavyotokeaga Mwamalanga. Unakuta anatokea wakati fulani kwenye wakati mtata sana, alafu ndo anakuwepo katikati yenu, hata alikotokea mnakuwa mjui. Lakini Mwamalanga yumo kwenye system kule, yumo kwenye system za nchi, lakini pia kwenye ndani ya moyo wake imo namna ya Mungu, imo namna ya Mungu ambayo Mungu aweza kuitumia kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo huyu ambaye ataingia aanze, mchungaji, mimi nitaendelea kuishi nilivyomaanisha. Sababu nataka niongee na Chitambala hapa, niseme tuache inyeshe, tuone panapovuja.
Namovuja.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Mchungaji, kuna kesi pale tunawahi.
Naitwa.